Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.
Tumekubali mama. Asante sana Hamasa. Hamasa Mbeya Jiji. Hamasa Iyela, Iyela kwanza.
Ni shamra shamra na nderemo za wapenzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jijini Mbeya, ikiwa ni sehemu ya hamasa katika kampeni za mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson katika kata ya Iyela jijini Mbeya, zikiwa zimesalia siku 16 tu kuelekea siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 28, 2020. Maombi ya baraka za Mwenyezi Mungu na amani na utulivu wa Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani zimetolewa.
Mungu, natamani sana tawala mkutano huu ukafanyike kwa mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu kwa sababu mapenzi yako ni mema siku zote kwa ajili ya Tanzania. Naweka viongozi wa Tanzania Mungu ambao wanakutaja ukaendelee kuwadumisha katika kiti chako kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu tangu mwanzo na hata mwisho utabaki kuwa ni Mungu. Bariki Tanzania kuanzia sasa na hata milele.
Ujumbe kupitia vigano vya tenzi na mashairi kutoka kwa waghani wa mashairi na tenzi wa jijini Mbeya vimepamba mkutano huu wa kampeni wa mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Tulia Ackson.
Karibu mama Tulia, kampeni zetu katani, Iyela sasa ni salama, ushindi kwetu ni radhima. Mbeya mjini tuna jambo, uamuzi wetu kitambo, utulivu tunautaka, Tulia mbunge wetu. Kabla yangu salamu, mama yangu tabasamu, kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Sera zetu sisi ni nuru, maendeleo kuyaona, ushindi kwetu ni lazima, tutashinda kwa kishindo. Tusimame kwa pamoja, mwendo wa tatu tatu, udiwani na ubunge, uraisi kadhalika. Tulia mama lao, jasiri mwenye mipango, mtulivu mnyenyekevu, kipenzi cha wana Mbeya. Barani na visiwani, CCM namba wani, tutashinda kwa kishindo, Ikulu ataisikia.
Lengo ya chama chetu yamo katika ilani, yawe mafiga matatu, rais, mbunge, diwani. Kwa Mungu kuna utatu, vitabu vyote vya dini. Kula yako ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Chagueni tingatinga, Magufuli ni salama. Jiji letu kulipanga kwa lami mji mzima. Zahanati atajenga, CCM ndicho chama. Chagueni Tulia na jiji libadilike.
Hatimaye.
Hatimaye mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Tulia Ackson anaeleza sababu za wapiga kura wa kata ya Iyela kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Chama kisicho na hoja, tena hoja zisizo za maendeleo tunasukuma nje. CCM oye! Mbeya mjini safari hii tunataka mbunge Tulia anayetulia bungeni. Mbeya mjini safari hii tunataka hoja za maendeleo. Sema maendeleo. Leo Mwana Iyela utasikia hoja za maendeleo za Chama cha Mapinduzi. Tutaeleza kwa nini ukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa nini umwamini Magufuli, kwa nini umwamini Tulia.
Hapa mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia CCM Dr. Tulia Ackson anatumia fursa hii kuwaeleza wakazi wa Iyela hoja na sera zinazojipambanua katika sekta ya elimu kuanzia shule ya msingi, sekondari na elimu ya juu.
Tuanze na hoja ya elimu. Kitabu hiki nilichokuja nacho mbele zenu wana Iyela, wana Mbeya mjini. Humu Mbeya mjini tumo, sema tumo. Humu wana Iyela tumo, sema tumo. Hoja ya elimu hapa Iyela. Kwa nini tunasema siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 umkumbuke Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Kwenye shule zetu hapa za msingi, tunayo shule yetu ya msingi Airport, tunayo shule yetu ya msingi Pambogo, tunazo shule zetu za Nero na Mapambano. Watoto wetu wanaenda kusoma bila malipo. Aliyelipa hizo fedha ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hizo shule zetu za msingi pamoja na shule zingine hapa Mbeya mjini, Dr. Magufuli ameshaleta zaidi ya bilioni 5. Piga makofi kwa Magufuli. CCM oye! Unataka kusikia mbunge wa kujiongeza amefanya nini? Safari hii Mbeya mjini tunachagua Tulia, mbunge wa kujiongeza. Sema kujiongeza. Hivi ninavyozungumza na wewe mwana Iyela, hukuwahi kunipa kura. Leo ndio nakuja kwako kuomba kura, lakini kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Hapa Iyela shule zetu za msingi Nero na Mapambano walikuwa na changamoto ya choo. Changamoto haijaisha, lakini kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Shule zetu za Pambogo na shule yetu ya Airport wana changamoto ya miundombinu. Nimeshafika pale, wameshanieleza changamoto zao. Ninapozungumza na wewe, tumeshapeleka pale mifuko 200 ya simenti. CCM oye! CCM oye! CCM tumejipanga, tuko vizuri kwa kazi Iyela. Nenda kwenye elimu ya sekondari. Tunayo shule yetu ya sekondari Iyela pale, pamoja na shule yetu ya Samora Machel. Dr. Magufuli amefanya kazi, sema kazi pale kwenye hizi sekondari zetu mbili, lakini pamoja na shule nyingine za sekondari hapa Mbeya mjini. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshaleta zaidi ya bilioni 13 ili tusilipe ada. CCM oye! Magufuli mmemwelewa mjamwelewa? Kwa hivyo ndugu yangu mwana Iyela, tukisema mkumbuke tena Magufuli ni kwa sababu kazi yake iko dhahiri wazi. CCM oye! Unataka kusikia mbunge wa kujiongeza amefanya nini? CCM oye! Ni muda wa hesabu, sema hesabu. Na ndio maana sisi CCM hatuna muda wa kutukana watu, kwa sababu hoja zetu zimesheheni, tunaweza kuongea mpaka asubuhi. Unapata wapi muda wa kujadili mtu kama ana nywele fupi au ndefu? Inatusaidia nini wana Iyela? Unapata wapi muda wa kujadili oh, huyu mwembamba hanenepi? Ah, jamani, inakuhusu nini? CCM oye! Shule ya sekondari Samora Machel tumepeleka pale kompyuta 5 na printer milioni 10,750,000.
Kila siku anatuimbia hizo nyimbo. Umefanya nini Iyela? Ni muda wa hesabu. Kama wewe tulikupa kura, unapaswa kuwa umefanya zaidi ya ambaye hatukumpa kura. Na ndugu yangu mwana Iyela, mimi leo naeleza habari za Iyela, lakini nimeshaenda sehemu nyingi, na sio tu hapa Mbeya mjini, nimeshafanya maeneo mengi. Mimi nilikuwa ni mbunge wa taifa zima. Sitaki kukueleza habari za mahali kwingine. Ndio maana nasema huu sio muda wa utetezi. Lete hesabu, umefanya nini Iyela ili tukupe kura tena. Hukufanya kazi Iyela, tunasukuma nje. Sema tunasukuma nje. CCM oye! Nimeona vijana wangu wa TIA wako hapa, na mimi niwapongeze sana vijana wa elimu ya juu kwa kukielewa Chama cha Mapinduzi, kwa kukiombea kura Chama cha Mapinduzi. Elimu ya juu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya mengi. Sema mengi. Ndugu zangu, hao watu wanapata mikopo kwa wingi, lakini pia vyuo vyetu vilivyoko hapa Mbeya hela zimeshaenda nyingi sana. Chuo chetu cha Mzumbe zimeshapelekwa pale zaidi ya bilioni 3.7. CCM oye! Piga makofi kwa Magufuli. Chuo chetu kikuu hapo cha Musti zimeshaenda zaidi ya bilioni 9. Piga makofi kwa Magufuli. CCM oye! Kazi imefanyika, kazi itaendelea na inaendelea mpaka sasa. CCM oye! CCM oye! CCM tumejipanga kwa ajili ya kazi. Sema kazi. Nikasikia watu mahali eti wanasema wao wamejipanga zaidi. Nikasema labda mmepanga foleni. Kwa sababu watu waliojipanga kwa kazi ni Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nikafikiri labda mmepanga mawe. Tuliojipanga kwa kazi ni sisi. Kitabu hiki kina kurasa 303.
Kutoka hapa katika kata Iyela jijini Mbeya, kwenye kampeni za mgombea ubunge jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.